Ya, ni msimu mwingine tena tunaenda kucheza ama kuanza mashindano ya ligi ya mkoa, ligi ya wanawake mkoa wa Singida. Baada ya mechi ya ufunguzi, mechi ambayo ilikuwa ni bora sana, mechi ya ngao ya jamii, lakini sasa leo ni siku nyingine tena tunaenda kuanza msimu wetu wa 2023 2024 wa ligi soka wanawake mkoa wa Singida. Leo tutakuwa na timu mbili, timu ya Singida Cluster, lakini pia tutakuwa na Singida Rising Star, mabingwa watetezi wa ligi ya mkoa wa Singida, kwa maana ya kwamba wao ndio waliotuwakilisha kwenye mashindano ya msimu uliopita, lakini pia vema kabisa wameshiriki ligi ya msimu huu soka la wanawake mkoa wa Singida. Ninaye team captain na kiongozi wa wachezaji wa Singida Rising Star ili aweze kutuambia wamejipangaje sasa kwenda kwenye msimu mwingine mpya ambao tunaamini mechi yao ya msimu huu watakaocheza siku ya Jumapili watakuwa wanacheza na timu ya wakongwe kwenye soka la wanawake mkoa wa Singida, kwa maana ya kwamba timu yenye wachezaji wakongwe, timu ambayo ni mpya imeingia lakini na wachezaji wakongwe kwenye kucheza soka la wanawake. Hadija ambaye ni team captain wa Singida Rising Star, labda atueleze wamejipangaje sasa kwenda kuwakabili hao wakongwe watakaoenda kukutana nao siku ya Jumapili, ingaje leo tutakuwa na mchezo mwingine.
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Hadija Simon Thomas, ni kiongozi na team captain wa wachezaji wa Singida Rising Star. Sisi tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi ya kutosha, tumejiandaa kwa mchezo. Hivyo tunahitaji kupata ubingwa kama tulivyopata mara msimu ulioisha, na tuende tukawakilishe mkoa katika ligi ya mabingwa wa mikoa, pia tuweze kupanda ligi daraja la kwanza.
Ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji kutoka Singida Rising Star, labda hali ya wachezaji na morali ya wachezaji ikoje sasa kuelekea mchezo wenu ambao mnaenda kucheza siku ya Jumapili?
Morali ni nzuri, watu wana furaha, wanautaka mchezo, tumejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo tunahitaji tuende tukashinde pia.
Singida Cluster ina wachezaji wakongwe kwenye soka la wanawake mkoa wa Singida, lakini pia baadhi ya wachezaji wamecheza katika timu mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Singida. Hiyo kwenu nyie inawapa kitu gani, lakini pia nini ambacho sasa mnawaambia wadau wa soka mkoa wa Singida kupitia kwenu Singida Rising Star?
Sisi hatujali kwamba wana wachezaji wakongwe, ila sisi tunahitaji kwenda kupambania kombe letu tulipate kama msimu ulivyoisha. Kwa wenyewe kuwa na wachezaji wakongwe haitutii pressure, sisi tunaenda kufanya kitu ambacho tumeagizwa na kocha.
Wito wako ni nini sasa kwa wadau wa mchezo wa mpira wa miguu hasa soka la wanawake mkoa wa Singida na nje ya mkoa wa Singida?
Tunaomba tu wadau wajitokeze kwa wingi uwanjani, pia mashabiki waje kutusapoti, na imani tutakuwa tuna mchezo mzuri.
Asante, tukutakie maandalizi mema ya mchezo wenu.
Asante sana.
Ninaye mmoja kati ya wachezaji ambaye ni mahiri kwa mkoa wa Singida, lakini pia amekuwa akishiriki mashindano mbalimbali kutokea mkoa wa Singida. Leo hii akizungumza kama mchezaji wa Singida Cluster, labda tuambie amejipangaje sasa kwenda kuwakabili mabingwa watetezi wa soka la wanawake mkoa wa Singida, Singida Rising Star.
Kwa majina yangu naitwa Rosemary John Kilimba. Kwa msimu huu nachezea timu ya Cluster Singida. Tumejipanga vizuri. Pia tunahitaji mchezo sana, muhimu ni pointi 3.
Ya, muhimu pointi tatu, lakini pia mechi ya ufunguzi mliowaona wapinzani mtakaoenda kucheza nao siku ya Jumapili, labda inawapa changamoto zipi mkiwa mazoezini, lakini pia unawaambia nini sasa wadau wa Singida Cluster kwenda kuelekea mchezo wenu wa ufunguzi ambao utakuwa ni mchezo wa kwanza kwenu nyie kama Singida Cluster dhidi ya mabingwa watetezi Singida Rising Star?
Kwenye mechi ya ufunguzi tuliwaona wapinzani wetu. Pia tumejifunza vingi kupitia kwao, kwa hiyo na imani madhaifu walionao tunaweza tukayatumia na tukachukua pointi 3.
Ukiwa kama mchezaji mkongwe, nini sasa wito wako kwa wadau wa soka la wanawake mkoa wa Singida kuelekea mashindano haya ya msimu wa 2023-2024 kwa upande wa wanawake mkoa wa Singida?
Kikubwa sapoti yao, wajitokeze kwa wingi uwanjani. Naamini tumejipanga vizuri na wenzangu. Kikubwa si tunachojali tupate pointi 3 ili tuende mbele, tuchukue na ubingwa pia, maana hii timu ndo kwa mara ya kwanza si ndo tunashiriki ligi ya mkoa wanawake.
Kwa hiyo nina imani na wachezaji wenzangu tutatendea kazi yale tuliofundishwa viwanjani na makocha wetu. Kwa hiyo na imani hiyo Jumapili tutapata pointi 3.
Asante, mimi niwatakie maandalizi mema ya mchezo wenu wa siku ya Jumapili. Hao ni Singida Cluster, lakini pia walikuwa na interview na Singida Rising Star. Leo tutakuwa na mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi kwa mashindano yetu ambayo yanaanza leo siku ya tarehe 9 ya mwezi wa pili, Muhanga dhidi ya Senge Queens, na kesho pia tutakuwa na mchezo wa Kindai Queens dhidi ya Mtamaa. Tarehe 11 tutakuwa na mchezo Mufumbu Prince dhidi ya Mandewa, lakini pia tarehe hiyo hiyo 11 tutakuwa na Singida Rising Star dhidi ya Singida Cluster. Ni waombe lakini pia tutoe wito kwa wadau kama chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida kujitokeza katika dimba letu la Mwenge. Ni sehemu sahihi, lakini pia ni sehemu ya kuona vipaji kwa soka la wanawake mkoa wa Singida, ambao michezo yote hiyo itachezwa katika dimba la Mwenge kuanzia siku ya kesho. Lakini pia ligi hiyo ya soka wanawake mkoa wa Singida itatamatika tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 2004. Tuwaombe wadau wajitokeze ili kuja kutizama na kuona vipaji mbalimbali ndani ya mkoa wa Singida. Leo mechi itachezwa saa 10 kamili alasiri katika dimba la Mwenge, lakini pia siku zingine tutakuwa na michezo miwili. Tutakuwa tunaanza saa 8 na tutakuwa na mchezo mwingine saa 10. Kwa hiyo kuanzia kesho tutakuwa na mchezo saa 8 na tutakuwa na mchezo saa 10, na siku ya Jumapili tutakuwa na mchezo saa 8, tutakuwa na mchezo saa 10. Mechi zetu za ligi soka wanawake mkoa wa Singida zitakuwa zinachezwa weekend, kwa maana ya kwamba Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tuwaombe wadau wajitokeze ili kuja kutizama na kuona vipaji vya mkoa wa Singida kupitia soka la wanawake mkoa wa Singida.